Ujambo mpenzi mtazamaji wa TMT Officiel TV ambaye unakwenda kutufuata katika muda na majira kama na haya. Mbele ya kamera ni mimi Maela Ekiochi Given na nyuma ya kamera ni Wilson ndiye anayezidi kukupatia image ambayo itakayoweza kufurahisha katika muda wote huu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyokwenda kuona tupo katika maeneo ya JTM ambako kuna kwenda kufanyika ukarabati wa barabara ambayo inayokwenda kutengenezwa na kundi au Asbel ambayo inayoitwa Emo inayokwenda Emo Baraka ambayo inayokwenda kutengenezwa na kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe linaloongozwa na Neno wa Pili ambaye aliweza kuhamasisha baadhi ya watu ili mradi kuweza kuja kutengeneza ukarabati wa barabara hii, na tutakuwa na mawili matatu ambayo tutakayokwenda kuzungumza naye hapa ili mradi aweze kutuonesha ni namna gani anavyofikiria na anafikiria kufanyaje baada ya hapa. Na baada ya hapo tutakwenda kuzungumza na wakaaji pia watu wengine ambao wanaopatikana katika maeneo haya ili mradi waweze kutuambia ni namna gani watakavyoweza kuona na kwa namna gani walivyoweza kupokea kazi kama hii ambayo inayozidi kutendeka mahali kama na hapa. Mpenzi mtazamaji, tunakushukuru kwa kuweza kuwa pamoja nasi. Nyuma ya kamera ni Wilson na mbele ya kamera ni mimi Maela Ekiochi. Hivyo acha nikukaribisha nikisema karibu tena. Hujambo mpenzi mtazamaji wa TMT Officiel TV ambaye unakwenda kutufuata katika muda na majira kama na haya. Mpenzi mtazamaji ambaye unazidi kutufuata, wacha nikukaribishe nikusema kuwa karibu mpenzi mtazamaji wetu wa TMT Officiel TV, na kama unavyoona mbele ya kamera ni mimi Maela Ekiochi Given na nyuma ya kamera anapatikana Wilson. Hapa katika pitapita zetu tuliweza kujielekeza katika maeneo ya JTM ambapo kunazidi kuendelea kazi za ukarabati barabara, na kazi hiyo ni kazi ambayo inakwenda kuendeshwa na baadhi ya watu ambao wanajitolea, na katika watu hao ambao wanajitolea kuna kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe ambao wapo katika pilika pilika ili kuweza kuhakikisha barabara inakwenda kuwa katika hali iliyo salama na tulivu. Na bila kuchelewa tulikwenda kumwalika Tata wa SLL Neno wa Pili ambaye tuliweza kumjongeza karibu yetu ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu kutokana na kazi ambayo inazidi kuendelea katika mahali hapa. Jambo mzee.
Jambo sana.
Habari zingine?
Mzuri.
Ndio mzee, nafikiri ya kuwa tupo katika maeneo haya ambako unafanya kazi yako, na kama watu wote wanavyoona maeneo haya, pengine labda unaweza ukatuambiaje baada ya kupata mawazo ya kuja kutengeneza mahali hapa? Maana kama ulivyoanza tuliona ulianza kwa Jerome, mwishowe ukafika kwenye kanisa la Wakatoliki ambako siku zote unasema kuwa pale ni nyumbani ambapo pale anaishi mama dada yenu sijui, alafu mkaamua kuja hapa, na ulivyoamua kupata mawazo ya kuja hapa, sijui ulifikiriaje kwanza kwa upande wako?
Mimi niliona kama vile watu wanateseka sana. Hii njo parking ya centre ville ya Baraka mu marché ya JTM. Maajali ilikuwa isha kuwa mingi sana, njo nikaona inabidi nije kusaidia kwa namna moja kama vile ingine.
Na je, baada ya kufika hapa ulikutaje na tokana na hali ambayo unaona na palipokuwa pale ambapo ulikuwa kabla kuanza kazi hii mahali hapa?
Mimi siwezi nikaongea kitu, labda mwenyewe anaona gisi hali ilikuwa zamani na hii gisi inakuwa kwa sasa, njo anaweza kuona, sababu huenda mimi nikisema itakuwa saa vile najipendezesha.
Yes, pengine wakati ulivyoanza kazi hii hujaona matatizo yoyote, kwa sababu pengine kuna wale ambao waliweza kuzungumza mabaya kutokana na kuonekana kwenu hapa. Pengine kuna watu ambao wanaweza wakasema kuwa mlipofika hapa pengine mmepewa pesa na mmeshaivuruga. Labda pengine kwa upande wako, je, unaonaje? Au hujaweza kupokea matusi kama hayo au kusikia maneno kama hayo baada ya kuanza kazi hii hapa?
Tangu nifike hapa sijapokea matusi hata moja, na baadhi ya watu wale watu wote wanakuwaka wazuri na wabaya, lakini bado kupokea mtu mubaya mwenyewe anatutupia maneno mabaya. Na hapa kama tuko tunatumika ni makazi ya kujitolea. Mimi ni mtu wa kanisa, mimi ni mtu wa watu wote, mtu akisimamia kanisa, mtu akisimamia serikali, ni mtu mwenyewe ana ubaguzi, ni mtu wa watu wote, na bado sijawahi kupewa hata senti moja na mtu fulani, lakini kuile nusu ambao ya kanisa ambao iko ninayokusanya sasa, ninapoona watu wanahangaika sehemu fulani, na japo meya wa jiji alishaka kunipa notification ya kutengeneza, ili njoo iko inanipa wazifa ya kutengeneza hapa na pale.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa kama ulivyoanza kazi hapa, mapokezi yako yalikuweje ulivyoingia katika mahali hapa ili kuja kuanza kazi?
Kwanza wa montare wote walipiga yowe, wenye kuwa na marestora hapa walipiga yowe, na tunashikamana na wote kwa pamoja. Na niliwahi kuambia mwenye anaangalia wa transporter Bwana Kado, tujumuike tusaidie hii eneo yenye magari yetu iko inakata malame, na mpaka hivi anamobilize, hakuna gari yenye inaonekana mu parking. Kila gari inapaswa ilete nusu ya beni, ilete beni ya changarao, mimi nitaipatia pesa ya karibira 5 litre kila gari nitalipa, lakini tutengeneze kwetu.
Leo nafikiri ya kuwa katika mahali hapa watu kabisa ni wengi ambao wanaonekana wapo katika pilika pilika na wanaonekana kuwa wana haja kubwa sana ya kuhakikisha mahali hapa panakuwa papo salama katika mazingira mazuri. Na pengine labda unatumia mbinu gani kwa kuweza kuwaridhisha watu kama hawa endapo pengine hujaweza kupata chochote kile kwa kuweza kuwapatia ili waweze kuridhika na kutumia?
Sijampatia mtu hata chochote sababu sina chochote.
Na pengine labda kwa wale ambao wanazungumza mabaya kuhusu pengine umeshapewa hela, wewe unaweza kuwaambia kitu gani kutokana na hali hiyo ambayo wanakwenda kuitangaza ambayo pengine si kweli?
Watu wabaya ni watu ambao wanakuwaka pamoja na watu wazuri. Manake wakati Mungu aliumba mtu, aliumba na mzuri, aliumba na mubaya. Na hata hichi chenye mimi niko nafanya hapa, baadhi ya wengine wanaona ni vibaya, hawapendi vile, sababu si maendeleo ni vita.
Ndio.
Hii yenye nafanya, kuna wengine wananiwazia vibaya, lakini siyapewa hata senti moja na mtu fulani, uende utengeneze fasi fulani, na mwenye atanipa nitatumika na jina lake nitalitaja, fulani amenipa hivi. Lakini kama amenipa chakula na mimi naona sitakula ile chakula na kuya sasa kupeleka hapa, sitasema ni fulani alinipa ili nitengeneze hapa.
Ndio, kutokana na labda pengine mawazo ambayo uliweza kulipata, labda unafikiriaje kuhusu Baraka ya kesho kwa hichi ambacho unachokifanya?
Mimi gisi ninavyopenda kwa gisi hapa kuko leo, ninapenda baraka yetu kuanzia mwanzo wa jiji, inaanzia Kikwena iishie pale Katanga, mwile barabara kwanza kusikue shimo. Neno langu la pili, ninawazia baraka sasa mjini, katika mabarabara zote za mjini hakupashwi kuwa shimo la kutatiza au wa miguu au wa gari au wa moto bamontari au mwenye kuwa na beskeli. Wale wote wanapaswa kila mtu arizike na hali, ijapo hakuja kuwa pesa za mingi, lakini kwa kuziba tu mashimo, kama watu wananiweka mkono, hii mashimo yote ya baraka naweza kuimaliza muda wa mwezi moja, na baraka yote kila mtu anatembea kadiri kisa anapenda.
Ndio. Ndio, nafikiri ya kuwa watu wote wanakufahamu vizuri, na japo kuna wale ambao hawajakufahamu, pengine kuna mambo ambayo ushawahi kuyafanya mengi makubwa hata kwenye makambi ya kanisa la tatu la Malikia wa Ubembe. Kuna mengi ushawahi kuyafanya hadi pengine watu wengine wanabaki kuwa na anwani, pengine kuna sehemu zimetengenezwa, wakianza kuhesabu wanasema kwenye kanisa la Ubembe au kwenye makambi kuna kupatikana waumini wa kanisa la Ubembe kunatengenezwa vizuri au kumekatwa vizuri. Je, unatuambia kwamba tutegemee siku moja hata huku kutembee hali kama hiyo au sifa kama hizo zionekane? Unatuahidi kitu hicho?
Lazima kama wakati unapoona naanza toka masite yetu de development, naanza fika huku, manake kule hakuna shida, shida za kule ni ndogo.
Ndio. Yes. Aha.
Na pasho kwanza nije kurahisishia watu wengi wenye kuwa mu masehemu tofauti, na kule kwetu kunatengenezwa, sababu hauwezi ukaishi ndani ya cité de développement 1 hauna WC, 2 hauna mafiga, 3 hauna yalala, 4 hauna bafu la kuogea ndani.
Ndio. Ndio.
Hii vyote vitu hivi haiwezekani. Lakini huku watu wanaanza weka hata yalala kwenye mbele ya barabara.
Ndio.
Hapa kwenye hivi tunatumika, mwenye alipita asubuhi, mwenye alipita jana, anapoona leo iko sasa tofauti, sababu hata wale wa marestora wenye kuwa pale uchafu wao wote walikuwa wanakuja mwangia mushimu kwenye barabara, kwenye wa montare, kwenye magari, kwenye watu wa mguu wanatembelea.
Yes. Ndio.
Njoo ilikuwa yalala. Leo hivi kwa muda huu sijui kama mtu tena anaweza akajiruhusu kuleta uchafu kuja kuweka hapa.
Sasa kutokana na hali kama hii, pengine unawaambiaje watu wengine wote ambao pengine hawapo hata hapa Kongo, labda wana shauku ya kutamani siku moja Fizi au Baraka iweze kuwa katika mazingira mazuri, ambao wangekuwa wana uwezo wa kusaidia. Wewe kwa upande wako unaweza ukawaambia kitu gani ili mradi waweze kuwa na mchango mkubwa sana kutokana na hichi ambacho unafikiria kukifanya?
Mimi naweza kuongea wote wenye kuwa nje, wote wenye kuwa ndani, yeyote mwenye kuwa na mawazo ya maendeleo aje anisaidie. Mimi nina uwezo wa kueneza teritwari yote ya Fizi, kuitengeneza kila eneo bila ubaguzi, bila hii ni sehemu fulani. Ile wajibu niko nayo na ile nguvu niko nazo.
Asante sana, nafikiri ya kuwa tunashukuru kwa haya mawili matatu ambayo tumekwenda kuzungumza nawe. Acha tukushukuru mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV ambaye ulikuwa nasi katika muda wote huu. Pia wacha tukualike tukisema kuwa kila siku tuko pamoja, na tulikuwa tunaye mwalikwa wetu hapa ambaye ni Tata wa Iselelwa Neno wa tatu, ambaye aliweza kuwaonesha kutokana na kile ambacho anatukifikiria na action ambazo anazokwenda kuzifanya kwa ajili ya kutafuta maendeleo ya Baraka. Pia vile vile anawaalika kwa wale ambao mnawaza kuweza kupeleka Baraka yetu mbele, ili mradi baadhi ya watu ambao walikuwa wafikiri kuwa Baraka siku moja inaweza ikawa katika msafara wa mbele au kwenye msafara wa mbele, waweze kujikuta ya kuwa walichokuwa nakifikiria wala sio hivyo. Hivyo basi wacha tukushukuru tukisema ya kuwa uzidi kuungana nasi kila siku na kila wakati, na nakuahidi ya kuwa kutokana hichi ambacho utakachokwenda kukiona baada ya siku, maendeleo yatakuwa ni mengi na utakwenda kushangaa, maana kama alivyoweza kutuhakikishia hapa Tata wa Iselelwa Neno wa pili aliweza kusema ya kuwa anapenda kuhakikisha barabara yetu na Baraka yetu inakuwa katika hali nzuri na katika hali na mazingira yenye kustahimili. Asante sana mpenzi mtazamaji wetu, karibu pia zidi kuwa pamoja nasi. Mbele ya kamera ni mimi Maila Ekiochi Given, na nyuma ya kamera tuko naye Wilson akizidi kukupatia image nzuri yenye kuvutia na itakayokufanya wewe uweze kutizama bila kuchoka. Asante na karibu tena. Jambo tena mtazamaji wetu wa TMT Official TV. Kama ulivyoweza kuona tukiwa tunazungumza na Tata wa Iselelwa Neno wa pili katika maeneo haya ya kazi, hivyo tulikwenda kupata wazo la kuweza kuonana na mama president wa soko la Jeteme ili mradi kuweza kuzungumza naye mawili matatu kutokana na hichi ambacho kinachoendelea hapa kwenye maeneo ya soko ambalo amesimamia. Jambo mama.
Jambo sana.
Ndio nafikiri ya kuwa katika muda huu una furaha kubwa.
Niko na furaha kubwa sana kufatana na meya wetu wa jiji gisi anatutumia baba tata wa Iselelwa kushirikiana nao pamoja na soko ya Marché Jeteme.
Na je, vipi ulifikiria kwamba siku moja hali kama hii hapa kwenye soko la Jeteme inaweza ikawepo au?
Tulifikiria hatuwezi kuona jambo kama ile, lakini tunashukuru sana, tunaona maendeleo 2025 tuko tunaona mabadiliko itakuwa ya mzuri.
Na hivyo pengine labda katika hali ya mapokezi mliwapokeaje watu ambao mliona wanakuja katika moyo mzuri wa kuleta maendeleo?
Tulibapokea mzuri, na kama tulibapokea wakati walifika tukabapokea, sie kubapokea na sasa tuko na mchango kidogo na sie yenye tuliweka kuhusu karibira.
Na pengine labda kama hali ambayo iliyokuwepo hapa na sasa hivi wewe unaonaje?
Mimi naona soko yetu ya Marché Jeteme inapendeza sana, inapresente vile yetu ya Baraka.
Na ungependeleaje kuhusu hali kama na hii?
Mimi napendelea, naona tunaanza maliza processus za kutengeneza barabara. Naweza pendelea meya wetu wa jiji atusaidie pia na choo, tunahangaika na choo sana mu Marché Jeteme.
Na kwa wale ambao pengine labda hawajakuwa na moyo wa kuweza kufanya kitu kama hichi na uwezo wanao, wewe unaweza kuwaambia kitu gani?
Naweza waambia tu watusaidie juu sie mama tunahangaika sana kwa ajili ya choo, kwa ajili ya maji ya kipompa. Tulishukuru kwa kuona meya wetu wa jiji anatuingizia kipompa musoko yetu ya Marché Jeteme. Ile kipompa iko natusaidia banamuke, hatuuzi tena mai ya kukunywa, hatuhangaiki kabisa na kusukula mboga zetu, hatuko tena tunahangaika. Kenye kinakuwa kinatusumbua hapa ni choo.
Neno la mwisho kutokana na hiki ambacho unachokiona kinaendelea kwa ajili ya ukarabati wa barabara.
Tunashukuru sana juu ukarabati barabara, meya wetu wa jiji, Mungu amsaidie. Na kama kuko misaada ya kutoka Bukavu tunaweza shukuru sana Papa Jean-Jacques. Juu tunaona Papa Jean-Jacques laba neko kule, tunaweza ona saa vile vitu haviwezi kuharibika zaidi mu vile yetu ya Baraka. Juu sie tunajua tulibachagua juu kukia kutetelea vile yetu ya Baraka. Na tuko tunaona gisi hii 2025 tunaona mabadiliko itakuwa ya mzuri kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, katika zunguka zunguka zetu tu katika maeneo haya ya soko ambako wanakwenda kutengeneza barabara, na tuliweza kukutana na mwendesha pikipiki mmoja ambaye labda pengine angeweza kutuambia jina lake. Kaka, unaitwa nani?
Jambo kwanza.
Jambo.
Kwa majina naitwa Matendo Mkombozi Mkandama Explosion Milpate, ni mkaji wa hapa Baraka.
Yes, nafikiri unakwenda kuona mazingira na hali ambayo inazidi kuonekana katika maeneo haya. Pengine ungekuwa na neno gani la kuweza kusema kutokana na hali hii?
Kwa kweli ni jambo ya kufurahisha sana ndugu mtangazaji, ni jambo ya kufurahisha sana na ni jambo ya kuleta maendeleo ndani ya jiji yetu ya hapa Baraka.
Hivi pengine hii Emo Baraka kwa hichi ambacho ilifikiria kufanya kwa ajili ya kuweza kutengeneza maeneo haya, labda uliweza kufikiria kitu gani kwa ajili ya kuweza kujumuika nao ili kuweza kuhakikisha hali ya ukarabati barabara inakuwa katika mwelekeo mzuri?
Kwa kweli ni kama vile maji yamefika kwa mtu mwenye kiu. Ilikuwa ni kilio ya jamii kuhusu hii sehemu, yani ilikuwa inasumbua sana raia, ilikuwa inapata matatizo makubwa sana, tulikuwa tushalalamika. Yani tumemshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutuletea hii association ya EMO ambayo inakuja kutukarabatia barabara hapa hivi. Tunashukuru sana kwa kweli.
Na pengine labda kwa mapokezi wewe uliwachukulia kinamna gani? Maana kuna wengine wanaweza wakasema ya kuwa wanakuja tu kwa ajili ya kupoteza muda, kuna wengine wakafikiria kuwa pengine wanakuja kwa ajili ya kuleta maendeleo. Wewe kwa upande wako uliwachukulia katika aina gani?
Ndugu mtangazaji, nikisema kwamba mimi nimewachukulia hii association yetu kuwa ni kipaumbele ya kuleta maendeleo ndani ya nchi, na ningependa kila mtu, kila mmoja wetu ajisikie kuwapokea kwa hamu na shauku kubwa sana.
Na katika haya ambayo unakwenda kuyasema, pengine unaweza ukawakazisha kitu gani ambacho labda unaona hawajafanya ambacho ungependa waendelee kukifanya au waongeze?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwa kweli ni kusema kwamba tunafurahi kwa kutuonesha dalili ya kuleta maendeleo, lakini haijawatosha. Tunawasihi wangejitahidi kuendelea kunyoosha zingine nafasi ambazo zinasumbua, sababu gari zinapitia, bodaboda zinapitia, beskeli zinapitia na watu ni wengi, njia ndogo. Kwa hiyo gisi njia ni ndogo, wangejitahidi kwenda wanatengeneza, wanakarabati zingine mafasi zingali nyingi sana. Kungali njia kutoka hapa kwenda ngambo za Kumezo, kwenda ngambo za Kubandro, kwenda Msantre. Yani wangejitahidi kabisa, wanakarabati, wanatengeneza kabisa mazingira. Tutafurahi sana ndugu mtangazaji.
Na neno la mwisho kwa ajili ya kuweza kuwapongeza unawaambiaje?
Kwa kweli tunashukuru, Mungu awajalie kila laheri na wazidishie kabisa mtangazaji.
Asante mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV. Tulikuwa naye mwendesha pikipiki ambaye labda atakwenda kusema jina lake.
Matendo Mkombozi, Explosion Milpate, mkaaji wa hapa Baraka tu.
Ni sisi tulikuwa mbele ya kamera na nyuma ya kamera alikuwepo Wilson, ndiye anazidi kufanyia vitu vizuri ili uweze kufurahi. Asante sana kaka.
Nashukuru tena mtangazaji.
Asante.
Haya.
Ujambo tena mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, katika zunguka mzunguka zetu za kila siku na kila wakati, bado tupo pale pale tu kunako maeneo ya ukarabati wa barabara ambayo imesimamiwa na Emo Baraka, ambayo ni organization imetengenezwa na kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe wakiongozwa na mkuu wao Neno wa Pili wa Iselelwa. Na katika muda huu tunakutana na mama hapa, pengine tungetaka kuweza kuzungumza naye mawili matatu kutokana na hali hii ambayo inazidi kuendelea hapa. Jambo mama.
Jambo sana.
Wewe ni nani? Unaitwa nani?
Mie kwa jina naitwa Marikizi.
Ndio tunafikiria kuwa wewe ndiye unayesimamia restaurant hii hapa.
Ndiyo, ndo mie.
Na pengine unaonaje kutokana na hali ambayo unakwenda kuiona ya mabadiliko kwa sasa hivi mbele ya mlango wako?
Kwa kweli mbele ya mlango wangu mi naona mabadiliko makubwa sana.
Na hali ya mabadiliko kivipi, kurudi nyuma au kikuendelea?
Kuendelea kabisa, tunashukuru kabisa. Hapa kwangu kulikuwa kupiti tena mamoto, ilikuwa ni shimo kabambi sana, lakini sasa hivi wa mamoto yanapita na kunaendelea vizuri sana kabisa.
Na umewapokeaje watu hao ambao walikuja katika malengo mazuri ya kuweza kusaidia ili mradi maeneo yako yaweze kuwa katika mazingira mazuri?
Niliwapokea vizuri na nikashukuru sana. Nikashukuru sana kulingana na jinsi walivyonitengenezea hapa. Kulikuwa kupiti kitu kabisa, hata gari ilikuwa ipiti na walikuwa wakipita kumlango na wananivunjia masahani, lakini hivyo wanapita vizuri.
Na neno gani ambalo utakayokwenda kuambia hawa watu wa Emo Baraka ambao walichukua majukumu ya kufanya mambo kama haya?
Mimi natoa shukurani zangu kabisa, Mungu amjalie aendelee kuwa na upendo kama huu wa kutengeneza barabara zetu za Baraka.
Asante sana mama, wacha nikushukuru pia na kutakia kazi njema na Mungu azidi kukubariki.
Asante sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa TMT Official TV, kama ulivyoweza kutuona Ikiwa katika maeneo ya Jeteme vile vile tunapatikana hapa kwenye barabara namba 5. Na pia vile vile hapa kunaendelea kazi kama unavyokwenda kuiona, na tulikuwa tuna ndugu yetu mmoja hapa ambaye naye pia anazidi kushughulika na kazi yenyewe kama unavyokwenda kuiona. Ndugu, samahani. Samahani kaka, jambo.
Jambo sana.
Pengine katika muda kama na huu tunafurahi sana kukuona, lakini pengine tungetamani tufahamu jina lako. Wewe nani?
Jina langu wanaita Rubagara Sumaili.
Rubagara Sumaili.
Ndio.
Ndio bwana Rubagara Sumaili, tunaona hapa unashughulika na kuna watu ambao wamevalia nguo ambazo zimeandikwa Emo Baraka.
Ndio.
Pengine labda pale chini tulikuta kuna watu wanafanya kazi wakiwa wamevalia sare hizi hizi, na hapa kuna wengine pia ambao wamevalia sare hizi hizi. Je, Emo ni moja au zipo mbili?
Unajua kwa kifupi hapa kama Emo nakuja kutusaidia. Na kama tunaona Emo natusaidia wakati sisi ni madereva, inabidi tujiunge nao kwa kusaidia kwa kuzibu hii mashimo ambayo inapatikana hapa. Ndio maana tumejiunga kwa kuona tusaidizane, kwa sababu moja ni nguvu. Ndio maana tumesema hatutachunga Kinshasa uje tengeneza hapa. Ndio maana tumejiunga nao ila tusaidie ile kidogo kidogo.
Ina maana kwamba wewe sio mwana Emo?
Hapana, mimi ni dereva ila ninaweza nikachangia kwa ile kidogo.
Ndio, vizuri sana. Pengine nilikuwa nikifikiri pengine ni wao tu, maana kuna wengi ambao wanapita wakiwa katika hali za kugairi, lakini tunakuona upo katika hali kama hizi za kufanya kazi ukiwajibika kama wana Emo wengine. Hivi kwa hii kazi ambayo unaifanya hapa, wewe kwa upande wako unaonaje labda?
Kwa hii kazi ninayofanya hapa naona ni maendeleo kwanza kwangu kama mimi dereva. Wakati napita mashimo kama hii naona gari inaharibika, afu nafaa siku mzima trip haijafika. Inabidi na mimi nisaidie kwa sababu nikienda nikirudi nasikia ni raha kwangu.
Na kwa wao ambao walitoa mawazo ya kufanya ukarabataji kama huu hivi, wewe unawaambiaje?
Naambia waje kwa wingi tusaidizane, sababu hii njia ni yetu sisi wote. Maendeleo ni mema kwa kila mtu, kwa sababu wakati barabara inaharibika hapa mzigo hataingia kwako.
Na hivi kama unavyoona hapa kwa hali ya zamani na kwa sasa, wewe kwa upande wako unaonaje? Je,
Kwa hali ya sasa unaona hata we mwenyewe mtangazaji, hata we pekee unaona hali inaridhisha. We mwenyewe umeona shimo ilikuwa ambayo pale, umeona peke gisi ilikuwa. Tumeweka mawe, tunasambaza udongo, tunatia kila kitu. Hata gari lako hata ile la chini kipita hapo utasikia mpaka na raha. Kumbe tusaidizane tuongeze mpaka mbali kule mpaka Katanga huko.
pengine unawaambiaje watu wengine wote ambao pia hawajaweza kuwajibika kama wewe katika kazi hii?
Wawe na ile moyo safi. Tusaidizane kwa kutengeneza mwingine, kwa sababu mwingine hautengenezwi na mtu mmoja. Emo ya hii emo hawezi kamaliza mwingine yote kama watu hawasaidizane. Sasa wanaona emo, wanaona kama wanaiweka kikaragosi, wana kama kikaragosi, yeo ndio atumike tu. Yaani emo tu ndio itatumika mwingine, watu wote waungane. Emo maana ya emo kwanza, mimi sio mbembe ila sijui maana ya emo, ila nikisikia emo nasikia ni neno mwa fulani inayokutanisha watu wote, na ndio maana inabidi tukue na ile emo.
Wote. Asante sana, wacha tukutane tena siku nyingine.
Asante sana, asante kabisa.
Asante. Mbele ya kamera ni mimi Maela Ikiochi Given na nyuma ya kamera ni Wilson, ndiye anaweza kukupatia image hii ambayo inayokwenda kukufurahisha na kukuonesha mambo yote yanavyozidi kuendelea katika mahali hapa. Hivyo basi wacha nikushukuru nikisema asante sana mpenzi mtazamaji wetu kwa haya yote ambayo uliyokwenda kuvumilia kukaa nasi pamoja ili kuweza kufuata kile ambacho tunachokuletea katika runinga yako. Asante na karibu tena, zidi kuungana nasi ili uweze kupata vitu vingine vipya ambavyo vitakavyokuwa vikijiri katika TV yetu. Asante na karibu tena.